Mwenye umri wa miaka 3 alifariki papo hapo na kupelekwa katika hifadhi ya maiti. Ni tukio ambalo liliwaacha wenyeji na hamaki, huku maafisa wa usalama wakiwaonya raia kutochukulia sheria mkononi. Mary Mwoki anaarifu zaidi.
Ni kilio cha mama kwa kumpoteza mwanawe kwa njia ya kutatanisha. Mwanawe wa umri wa miaka 3 aliaga dunia baada ya kukanyagwa na gari la ambulensi. Kinaya ni kwamba kwa kawaida gari la ambulensi hutumika kuokoa maisha, ila safari hii liligeuka kuwa mauti kwa malaika huyo.
Vile nilikuwa na mtoto kwa hii mkono, nikakuja nikamweka mbele yangu. Kumweka mbele yangu mtoto na akakimbia akakuja nyuma yangu. Ndio vile hiyo ambulance ilikuwa inanifuata ndio nikakanyaga mtoto.
Akashika mtoto wake kwa mkono, wakasonga na yeye. Kusonga na yeye mtoto sasa mtoto yeye aliona tumesonga mahali mbali, akazunguka nyuma ya mama yake. Kumbe hiyo gari bado ilikuwa inatufuata. Ikagonga mtoto. Huyo mtu hata hakusimama angalie ni nini imetendeka, akapita na gari akaenda.
Nilipigiwa simu nikaambiwa gari imeweza kugonga mtoto na nikaambiwa mtoto ni wangu. Niliweza kwenda mpaka hospitali ya Kitengela Medical kuangalia mtoto, but nilipofika huko mtoto alikuwa ameshakufa.
Naibu OCPD wa polisi Isa Mohamed amewaonya wenyeji dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao na kuwarai kuwa wapole huku uchunguzi ukianzishwa.
Driver wa ambulance ya Kitengela Medical Services ambayo iko hapa Kajiado Center. Jana aliendesha gari na akakanyaga mtoto wa mwaka 3 na akakimbiza hiyo gari akaenda kupaki hiyo gari kwa hospitali. So waumini na wananchi walikuwa wanafuata yeye hapo nyuma, wakawa sasa wamepiga hiyo driver, amejeruhiwa sana kwa kichwa na wakavunja hospitali.
Mary Mwoki.